Karibuni katika makala hii inayozungumzia tukio moja kubwa lililojiri hapo jana kuhusiana na kinyang'anyiro cha uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hapo jana mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho na mmoja wa viongozi maarufu na mbunge wa zamani kwa tiketi ya chama hicho, Mheshimiwa John Heche alitoa matangazo mawili makubwa ya muhimu. Katika tangazo la kwanza lililotolewa katika hotuba yake huko Mwanza, alieleza kwamba anachukua fomu na kuwania nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chadema, nafasi ambayo kwa sasa inashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa upande wa Tanzania Bara. Na Mheshimiwa Lissu kama alivyotangaza awali kwamba anawania nafasi ya mwenyekiti wa taifa, nafasi ambayo inashikiliwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ameikalia nafasi hiyo kwa miaka 20 na anahitaji tena ridhaa ya kuongoza tena kwa kipindi cha miaka 5. Jingine ambalo lilitangazwa jana na Mheshimiwa Heche ni kwamba anamuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Katika maelezo yake, katika hotuba yake ambayo ilikuwa ndefu kidogo, alitanabaisha kwamba anamshukuru sana Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa malezi aliyotoa kwa viongozi mbalimbali wa chama hicho, na yeye ni matunda ya uongozi imara wa Mheshimiwa Mbowe. Hata hivyo, alieleza Mheshimiwa Heche kwamba wakati umefika sasa kwa hao wanafunzi wa Mheshimiwa Mbowe, watu ambao waliwalea na kuwafikisha hapo walipo, nao washike gurudumu, wasukume gurudumu la uongozi wa chama hicho. Na akatanabaisha kwamba kama kuna watu walikuwa wanatarajia kwenye mkutano wa jana angesema neno lolote kuhusu mgombea yoyote hususan Mbowe, yeye si mtu wa kuongea vitu kama hivyo. Na shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Mbowe. Na akaenda mbali na kusema kwamba hata kama Mheshimiwa Mbowe atashindwa katika uchaguzi huo wa nafasi ya mwenyekiti, bado atakuwa na nafasi muhimu katika chama hicho kama mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa heshima wa kamati kuu ya chama hicho, nafasi ambayo alielezea kwamba ni ya ngazi ya juu. Kwa hiyo hoja inayotolewa kwamba ni lazima Mheshimiwa Mbowe aendelee kuwepo kwa sababu ya busara zake na hekima zake na uwezo wake wa uongozi inamezwa na ukweli kwamba hata akishindwa bado ataendelea kuwa katika nafasi ya ngazi za juu za uongozi wa chama hicho kama mjumbe wa heshima wa kamati kuu. Kadhalika, Mheshimiwa Heche alieleza kwamba ana uhakika kwamba watashinda yeye pamoja na Mheshimiwa Lissu, kwamba watashinda katika uchaguzi huo, na hana kinyongo na Mheshimiwa Mbowe, na kwamba atakuwa tayari kufanya kazi na yeye endapo matokeo yatakwenda tofauti, yani mgombea mwenzake Mheshimiwa Lissu endapo hatofanikiwa katika uchaguzi huo. Kwa nini matamko haya mawili yana uzito mkubwa? Matamko haya mawili yana uzito mkubwa kwa sababu kwanza, kwa wasifu wa Mheshimiwa Heche, ni mmoja wa wanachadema mahiri ndani na nje ya chama hicho. Ni mtu mwenye msimamo thabiti, ni mtu mwenye msimamo mkali na ni mtu mwenye uchungu wa dhati na Tanzania yetu. Ukizisikiliza hotuba zake, mara nyingi kuna clips zake huwa zinasambaa kwa mtandaoni, kwa kweli unaona ni mtu ambaye anapangilia hoja zake, lakini uchungu wake kwa nchi yetu unajionyesha bayana katika hizo hotuba. Lakini kutangaza kwake nafasi hii jana kwamba anawania umakamu na kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu hakukuja kama jambo la kushangaza sana, kwa sababu kulikuwa na tetesi na pia kulikuwa na watu mbalimbali walikuwa wakijaribu kumshawishi kwamba yeye ni mtu sahihi kufanya maamuzi sahihi kama hayo aliyofanya jana. Lakini pia siku chache zilizopita kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter alitweet kumweleza vizuri Mheshimiwa Lissu. Kama tweet ile unaweza kuitafsiri kama alikuwa anawakemea hawa wanaomchafua Mheshimiwa Lissu, wanaosema maneno mabaya dhidi ya Mheshimiwa Lissu, kwamba ni mtu mwenye uchungu na nchi, ni mtu mwenye uchungu na Chadema. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni dalili za awali, na hata jana ilipotangazwa, juzi ilipotangazwa kwamba Mheshimiwa Heche atafanya mkutano na waandishi wa habari, watu wengi walishaanza kuhisi kwamba katika mkutano huo wa habari angetangaza kuwania nafasi ya umakamu mwenyekiti. Kwa hiyo safu ni imekamilika, kwa sababu kwa upande wa Mheshimiwa Mbowe, mgombea wake tunaweza kumuita katika nafasi ya umakamu mwenyekiti ni Mheshimiwa Hezekia Wenje.
Nikiri kwamba mpaka wakati naandaa makala hii sijaona picha wala video inayomuonyesha Mheshimiwa Wenje akirudisha fomu. Kuna picha na video zinazomuonyesha wakati akichukua fomu, lakini sikuona picha yoyote ikimuonyesha akirudisha fomu. Hata hivyo, hiyo haimaanishi kwamba hajazirudisha, ila nimetoa tu tahadhari just in case itakapotangazwa kwamba hakurudisha, sio kusema bwana Jasusi alisema Wenje amerudisha fomu. Hapana, huwa nafanya utafiti wa kutosha kabla ya kuandaa makala hizi. Kwa hiyo hicho ni kimoja ambacho nikinotice, lakini kwa minajili ya mjadala huu, kwa minajili ya makala hii ni muhimu tutanabaishe kwamba Mheshimiwa Wenje atachuana na Mheshimiwa Heche katika nafasi ya umakamu wa mwenyekiti wa Chadema. Kwa hiyo mchuano sasa ni mkali, kwa sababu upande mmoja huku na Mheshimiwa Lissu ambaye anachuana na Mheshimiwa Mbowe katika nafasi ya uwenyekiti, na katika nafasi hii ya umakamu huku kuna Mheshimiwa Heche na huku kuna Mheshimiwa Wenje, tukiamini kwamba amerudisha fomu kwa sababu deadline ilikuwa ni tarehe 5 ya kurudisha hizo fomu. Kwa hiyo tunaamini kwamba naye amerudisha, kwa hiyo watakaokuwa wanachuana katika nafasi hiyo ni wawili. Katika nafasi ya wenyekiti kuna wagombea wengine wawili, kwa hiyo jumla wagombea wako wanne, lakini wale wengine ni kama wasindikizaji, sio kuwadhihaki, lakini ni hali halisi kwamba wale ni kama wasindikizaji, kwa sababu mchuano mkali ni kati ya Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba hii tamko la jana la Mheshimiwa Heche ni kubwa, ni endorsement kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Lissu, lakini pia amepata kama mgombea mwenza, sio mgombea mwenza as such, kwa sababu hawa wote wanagombea nyadhifa tofauti. Huyu anagombea mwenyekiti, huyu anagombea makamu mwenyekiti, sio kama vile rais na makamu wa rais kwamba wanakuwa mgombea urais na mgombea mwenza ambaye anakuja kwa makamu. Hapana, hawa kila mmoja anagombea kwa nafasi yake, lakini ni combination nzuri. Mheshimiwa Lissu anasifika kwa uchungu wa dhati wa nchi yake, na Mheshimiwa Heche pia ana sifa kama hiyo. Kwa hiyo amempata mtu sahihi. Lakini pia sifa nyingine alionayo Mheshimiwa Heche ni kama alionayo Mheshimiwa Lissu, ni watu wanaokubalika nje ya Chadema. Kuna Watanzania wengi wasio na vyama ambao wanawaona viongozi hawa kama ni watu sahihi, ni watu wenye uchungu wa dhati na nchi yetu, wana uchungu wa dhati katika vyama vyao, na kwa hakika ni watu ambao wanakemea maovu, wana uhuru na wana uthubutu wa kupanda jukwani na kukemea yanayojiri pengine hata ndani ya chama chao kama alivyokuwa akifanya Mheshimiwa Lissu. Hata hivyo kuna changamoto, na changamoto hii ni trend ambayo tunaweza baadhi yetu tumeiona, ambayo mpaka sasa hivi inaweza kuelezea uchaguzi ukoje, kwamba idadi kubwa ya watu wanaomuunga mkono Mheshimiwa Mbowe ni wenye viti wa majimbo na baadhi ya mikoa, ambao hawa ni wapiga kura katika huu uchaguzi wa nafasi za juu, na hawa ushindi wao unaonekana ulikuwa ndio kimkakati, kwa sababu ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Lissu katika chaguzi za awali za ngazi ya mkoa na majimbo alilalamika kwamba kuna fedha chafu ambayo imeingizwa kwenye chama hicho, na kwa sasa tunaweza tukafahamu kwamba mtuhumiwa wa kupokea fedha hizo ni mmoja wa wagombea ambaye kwa mujibu wa tetesi ni Mheshimiwa Wenje. Sasa kukiwa na ukweli, na kwa sababu vitu hivyo bado haijathibitishwa, kama kweli hiyo fedha ilimwagwa kwa ajili ya mchakato mzima wa uchaguzi, yayumkinika kuamini kwamba fedha hiyo pia inaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi wa mwisho huu wa kumpata mwenyekiti wa taifa wa Chadema na makamu wa mwenyekiti wa Chadema. Kwa hiyo katika mazingira hayo, kwa kuwa Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Wenje wako upande mmoja na upande wa pili ni Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Heche upande mwingine, si ngumu sana kubashiri nini ambacho kinaweza kikatokea katika siku ya mwisho ya uchaguzi utakaofanyika baadaye mwezi huu, lakini pengine hilo ni swala la kusubiri na kuona hasa reaction ya Mheshimiwa Lissu na reaction ya Mheshimiwa Heche katika watakavyopokea matokeo. Wakishinda, yayumkinika kusema kwamba Chadema itakuwa katika nafasi nzuri sana, kwa sababu watakuwa na support ya ndani na nje ya Tanzania, na jinsi ambavyo baadhi ya washabiki wa Mheshimiwa Mbowe walivyokuwa wakitumia lugha sio stahili ya kashfa, pengine wengine na matusi dhidi ya Mheshimiwa Lissu, imemsaidia kumjengea kupendwa na Watanzania wengi zaidi. Lakini kumbuka, huyu ni mtu ambaye almanusura uwawe. Kwa hiyo Watanzania wengi wanamuona kama ni mtu shujaa, wanampenda na vitu kama hivyo. Basi mimi naomba niishie hapa, tawaletea uchambuzi zaidi Katika wakati mwingine. Asanteni kwa kunisikiliza na kwa